Kichwa kinaniuma sana. Yaani nimetoka hapa nimechomoka kazini nimeomba ruhusa. Kichwa kinanigonga yani kama mtu ameingia ndani ya kichwa anagonga na nyundo hivi.
Alright. Hapa inabidi tujue ugonjwa nini. Kichwa kinakuuma, mwili pia utakuwa unakosa nguvu, si ndio?
Mwili kukosa nguvu, mwili kukosa nguvu hapana.
Mwili ukosa nguvu?
Kukosa nguvu.
Sasa hapa. Yaani unakosa hamu ya chakula.
Kukosa nguvu kweli na kuna muda nakosa.
Aha, safi. Aha.
Ila hamu ya chakula hiyo nakula vizuri.
Kwa sababu gani?
Hamu ya chakula.
Unajua ni nani? Hapo unachanganya. Yaani mfano ungekubali nayo dalili ya tatu, ningekupa malaria. Yaani ulikuwa umejibahatikia ni malaria sasa hivi.
Sasa mimi sitaki kubahatisha. Yaani mimi nimekuja hapa ndio maana nimekuja hospitali direct.
Yaani mimi nakwambia hivi vitu mimi mwenyewe nimesomea. Mwalimu nakumbuka Professor Moses Byabato alituambia, ukiona mtu kichwa kinauma, mwili unakosa nguvu, afu akakosa hamu ya chakula, hiyo moja kwa moja ni malaria typical.
Sasa mimi hamu ya kula hapana, kwa sababu chakula mimi nakula.
Tujaribu kitu kingine, ngoja tutest, tuhamie upande wa pili. Kuna tapika.
Kutapika, kichwa kinaniuma yeye ndio.
Kichwa kinauma, si ndio? Unatapika.
Kutapika mara eh?
Tapika, tapika bwana. Unatapika.
Labda ni kila chakula sana.
Safi, hiyo mimi natiki hapo kutapika safi.
Yaani nikilaga labda chakula sana labda na nini ndo kichwa nani natapika.
Wow. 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 Kizunguzungu.
Kizunguzungu. Kizunguzungu hamna.
Yaani unanichanganya. Yaani ungekubali kichwa kinauma, ukasema unatapika, ukasema ana kizunguzungu, sijui nawe umekosa mwili nguvu, ya typhoid. Yaani kuandikia typhoid hapo ningepiga maandiko papa kwa kidaktari wanaenda kukupa nani hapa. Nisaidie sikia.
Basi ungenipima kwanza hata joto ili tujue.
Yaani mimi ungenikubalia hivyo kwa sababu mimi si kwenye notes nakubali.
Sasa nakukubalia vitu siumwi dokta. Nimeshakwambia kwamba kichwa kinaniuma. Kutapika sawa, kuna muda nikila sana nikishiba natapika. Ila issue ya kizunguzungu sina. Sasa unavyonilazimisha vitu unasema nikusaidie. Nini maana ya wewe kuwa daktari?
Sasa unajua hapo nakaa mpakani mwa malaria na typhoid. Sasa ungekubali hapo kwa sababu sawa, hebu fikiria nikizunganisha hizo dalili kulingana na tulivyosoma. Kichwa si kinauma, mwili unakosa nguvu. Sawa? Kutapika. Hapo naona kama inakuja nani, yaani kama inakuja mimba, labda nikupe mimba. Sasa mimba ni mimba au tuandike hivyo mimba. Mtajua na daktari. Hapana, mimba hapana. Kubali, hebu sikia, issue ya nguvu mwili, sikia.
Bro, basi tuwe basi tuna. Mbona kama unaleta utani tena?
Sio utani, mtu hami basi tuangalie nani. Okay, let's go. Mkojo unauma kwa mkojo. Mkojo kuuma.
Mkojo kweli kuuma mkojo kuna muda waga ni kichwa yeye kinauma na mkojo pia kuna muda kama nikikojoa nasikia maumivu.
Wow, kichwa kinauma, kumbuka kichwa kinauma. Basi wale unganishe kichwa, mkojo unauma, afu mkojo unakuwa una rangi.
Rangi kama
Yaani rangi fulani hivi kama ya njano yani.
rangi mkojo tu wa kawaida. Mkojo unatoka kawaida. Mkojo kuuma kweli kuna muda nikiwa nakojoa hivi.
Yaani ungekubali ya rangi, ungepata hata ingekuwa ni UTI. Sasa hapo unavyolazimisha inakuwa kama PID. Sasa PID ni ya wanawake. Au sikia unatoa damu. Unakuwa unakojoa damu inatoka.
Damu hamna.
Yaani ungekubali damu hata ningekuwekea hata tu ningesema hata ni.
Damu kuna kipindi nilikuwa nakojoa damu we.
Ehe, kila mwezi, si ndio?
Sio, kuna kipindi tu waga inatokea nani damu ina.
Hivyo unajua mimi tulivyosoma kwa rafiki yangu anaitwa Kevi, tulisomaga kitabu kimoja. Damu kila mwezi inakuwa ni hedhi. Yaani ningekuwekea hata hedhi hapo.
Sasa hizi si wanawake.
Yaani bro, yaani natamani hizi notes ungeziona. Bro, notes zinachanganya. Kwa sababu anatomy 1 hichi kitu
Hebu umesikia mimi ninachojua kichwa kiuma hata Panadol. Wewe niandikie hata Panadol mimi nikachukue. Kwa sababu sasa hivi tunakatazwa usinywe dawa mpaka upime. Sasa mimi kichwa kinaniuma unaniletea mambo sasa haya period mwanaume anaingiaje period?
sawa. Yaani ila mwalimu alituambia, mwalimu
Hata kama unatoka nani damu kila mwezi mwanaume unaingiaje period sasa?
sasa ndio hivyo unavyozichanganya. Yaani unajua unachokifanya, ngoja tu. Yaani unachokiongea ni sawa mtu aseme kwamba wewe si kijana mwenzangu, wewe una beti kama mimi. Sawa.
Mimi na beti.
Tuseme tu kwamba ni kampuni inatoa hela kwa wakati ukishinda. Sawa, odds za kutosha. Kubeti masaa 24, alafu ndo kuulize hiyo ni kampuni gani? Eti usitaje Lion Bet.
Leo ni ndo waga wanavyo hivyo vitu. Sasa ndio kwamba ushindi wanakuwekea odds nyingi sijui ni nini.
Sasa ndio unachonichanganya hizi dalili unazozitaja.
Hiyo ni leo ni beti ndio inafahamika.
Ndio ninachofanya sasa, ndio unachonichanganya kwamba hizo sifa zote ni za Lion Bet. Halafu mtu utaje eti ni kampuni nyingine, sitokuelewa.
Ndio hichi nakwambia.
Inakuwa haiwezekani. Sasa mimi naona hapo ungeniandikia tu nani?
Nini?
Ungeniandikia tu hata dawa za kichwa.
Nini? Leta nini?
Nimejisikia kama kutapika.
Wow, mimba, mimba.